Ni baadhi ya watu ambao wamefika leo kwenye hii album launch ya Edwin. Nataka tupige story nao watuambie by the way leo wamejisikiaje, ni kitu gani ambacho kimewafurahisha. Habari ya leo?
Salama sana, nashukuru.
Uko salama?
Mzima katika Bwana, nashukuru.
Waitwa nani?
Kwa majina Petronila Ayuma, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Okay, leo nimekuona hapa kwenye album ya Edwin, labda umejisikiaje, labda ulialikwa na ama je umekuja labda kusupport?
Nitasema nimekuja kusupport. First, Edwin ni colleague kikazi, ni kakangu Kikristo. So katika huduma ni kama tuko katika huduma mmoja, kwa hivyo tunaogelea bafu moja. So hivyo nitasema nimekuja kumsupport, alinialika na bado nimekuja kumsupport hivyo hivyo.
Umeionaje? Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha leo?
Nitasema kule kujitolea kwa watumishi. Sitaki niita wasanii, manake nikiita wasanii, wasanii tunakuwa ni wengi, carpenters, all those people ni wasanii, ni artists. Lakini nataka niseme the ministers of the gospel. Yeah, nimefurahia kwa sababu kuna ule umoja na kulikuwa na ule mwito wa kwamba tuende tukamsupport Edwin. Yeah, kwa hivyo nitasema ilikuwa sawa. Wale wasanii wote walikuja, wame perform na passion and wameonyesha Edwin ule undugu. Yeah.
Unadhani ni jambo ambalo linafaa kufanyika kwa hata wale wasanii wengine wakati wanakuwa na hafla kama hii ama event, wasanii wanajitokeza kuonyesha support kama hii?
Nitasema wasanii wanajitolea kuonyesha support, lakini unajua kuja kuonyesha support na kule kujitolea pia ni mambo mawili. Waweza kuja tu kwa sababu umealikwa, lakini kuja kwa sababu ni kakako katika roho, ni mwenzako katika huduma, and then unajaribu kumsaidia wote mfike ile hatma ambayo Mungu amependa.
Labda neno moja kwa Edwin, ushauri kwa Edwin. Sasa tumeona watu wamekuja, wameshabikia, watu wamemsaidia pia kwa kumsupport. Wewe kama mama, labda unamwambiaje ama unamshauri vipi katika hii industry?
Kile naweza kumshauri Edwin ni kwamba asiwe na mipaka wakati anaangalia wasanii. Tuseme akiwa na hafla nyingine kama hii alivyofanya sasa, aende tu hivyo, asiwe na ile mipaka. Wajua kuna watu ambao wengi watasema ninataka watu wa aina hii kulingana na class, lakini atazame huduma wa mtu ndani. Huyu mtu anahudumu nini, anaambia nini Mungu, na ule huduma wa huyu mtu unaweza kumsaidia aje naye katika huduma. Ili tu nasema tu yani in short asiwe na class, akuwe ule mtu mwenye anatazama kupitia katika roho, aelewe ule undugu katika roho.
Kwa huduma yako, ama mtu akitaka kukutafuta labda tunakupataje?
Mimi nimekuwa mwimbaji kwa muda, ni ile sikutokelezea sana kwa hafla zua, si nilifoka sana kikazi, but kutoa nyimbo zangu ninatoa, utanipata YouTube kwa sana, utanipata Spotify, utanipata Boomplay, utanipata Apple, ya utanipata iTunes. Ya si kuweka zote, lakini hakuna mahali utanipata. Ya ukitaka kwa Apple, ukitaka Spotify, ukitaka Boomplay, unaweza nipata. Ya YouTube utanipata, jina ni lile lile Petronila Ayuma, ama utapata Petronila Ayuma KE. Yeah.
Thank you so much na hongera sana kwa kuja kusupport. Barikiwa sana.
Nashukuru sana pia mimi. Na nashukuru pia kwa wale wasanii wamekuja, our guest artist tumependa sana, tunakupenda. Kama hujajua tunakufuata sana TikTok. Tuna like all the time. Tunapenda message. Sitaki niseme napenda message. Mara nyingi mimi husikiza message. Kwa hivyo nitasema tu tumekupenda sana na asante sana kuja kumpatia watamu. Uje tena. Edwin asiwe wa mwisho. Asante.
Na by the way, kabla kando na kupenda kuangalia labda jumbe zake za Elshama Wachira, ungetamani kufanya kazi naye labda?
Kufanya kazi naye nitapenda sana. Akiniambia hata leo nakwambia sitalala. Karatasi na kalamu na kumwambia Sagode, hebu anza kushusha hizo vitu immediately. Maanake napenda huduma, napenda Ukristo na napenda ule uungu ndani yake. Kama mtu amemfuatilia atapata kwamba hakuna wakati message ya wimbo wake itapita kando. Ako ndani ya Mungu kabisa, yani inafuatana na ile laini ya Biblia. Hiyo ndio muhimu.
Okay, thank you so much.
Asante.